Asemaje? Sikia. Were 15 billion graft tax cases hot air? Ndo swali ambalo gazeti la Daily Nation lauliza. Bilioni 15 ambazo kwa jumla zinaakisiwa kwamba kuna watu fulani fulani ambao hawakulipa ushuru. Hivi ilikuwa ni hot air? Kwa nini? Kwa sababu kesi zilizokuwa zikiwaandama hawa watu kwamba hawajalipa ushuru, amekuja kiongozi wa mashtaka akafanya nini? Ama pamoja na ufisadi, ameingia kiongozi wa mashtaka ya umma akafutilia mbali watu wengi tu wakatolewa mashtaka yenyewe, kesi za ufisadi na kesi za kutolipa ushuru. Director of Public Prosecutions Noordin Haji is a man on the spot. He has presided over the withdrawal of several cases touching on top business people and government officials who were facing multi-million shillings corruption and tax evasion charges. Walihusika kwenye swala zima ama inakisiwa kwamba walihusika kwenye swala zima la ufisadi, wengine wakahusika kwenye swala zima la kutolipa ushuru. Lakini amekuja kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji akasema hawana hatia, majina yao yakasafishwa. Wao wanasema kwamba ati walikuwa wakiandamwa na serikali iliyopita. Hawa ambao walihusika kwenye kesi hizi wanasema kwamba hatukuwa na hatia, ni kwamba tulikuwa tunaandamwa na serikali iliyopita. Lifahamike hilo. Tutasubiri kuona ukweli uko wapi. Ni katika ukurasa wa 4 na wa 5, lakini wanasema sasa kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji anamulikwa. Chebukati to Raila, produce video or I'll sue you. Unakumbuka Right Honorable Raila Amolo Odinga akasema kwamba Chebukati na wenzie walifanya mkutano wakaenda kwake. Sasa Chebukati amesema hilo ni kumharibia jina, tena amempa the Right Honorable Raila Amolo Odinga siku 7 atoe ile video ya kuonyesha kwamba walienda kwake. Asipo, Chebukati amesema atamchukulia hatua za kisheria. Ukurasa wa 8. Who are your friends? Rafiki zako ni akina nani? Ukurasa wa 3. Eti sasa hivi matapeli wanatumia rafiki zako kukufikia, kukunyanyasa na kukuibia. Hehe. Beware, fraudsters are now using familiar faces to swindle job seekers. Kwamba huyu ni rafiki yako unamjua, anakwambia kuna sehemu fulani kuna kazi ambayo imetokea. Kwa sababu wewe unatafuta kazi na unamjua huyu ni rafiki yako, unamtumia yeye, unampa hizo pesa, unamwambia okay, sawa, chukua kiwango hiki, nenda kule. Kumbe rafiki zako ndo ambao wametumika kukunyanyasa kidogo chako. Swali ni je, who are your friends?
Anza na gazeti la Standard, wanaangazia politics of tax suck in the mighty. Wanasema kwamba give unto Caesar, issues of tax have been part of Kenya's political discourse since independence. Wanaangazia namna ambavyo swala la ushuru linatumika mara nyingi katika siasa, kwamba ikiwa wewe unapinga upande huu, mkono wa KRA utakuandama. Wanauliza now it is the country's big three fighting it out. Ukurasa wa 4 wanasema kwamba mara nyingi politicians wamekuwa kilia, maanake wanasema kwamba mara nyingi ukionekana kupinga serikali na wewe ni mwanasiasa unaanza kuchunguzwa, unalipa ushuru na kadhalika, unafuatwa na KRA. Haya, wanasema siasa za ushuru, ukurasa wa 4. Hayo sitazamia sana, manake Wakenya wana mambo mengine ikiwa sio siasa. Wameangazia ukurasa wa 8 akisema junior secondary kicks off amid anxiety, kwamba grade 7 learners are beginning to settle down in their new classes, with many schools reporting high turnout. However, most parents were yet to buy new uniforms for the junior secondary level and conform to new guidelines issued by the Education Ministry. Wanaangazia tu changamoto mbalimbali, lakini wanasema kwamba hali imeanza kutulia. Hali imeanza kutulia. Mara, kwa shule nyingi private watoto wameanza kusoma, public bado wana sort sort, lakini tunajua kwamba kabla wiki ishe watakuwa wametulia. Kwenye ukurasa wa 9, teachers storm employers office to seek transfers. Ukurasa wa 9 wanasema kwamba kuna walimu wengi wanataka transfers. Wameona wenzao wamepewa transfer, lakini wanauliza hai, more than 200 teachers storm TSC offices demanding transfers. Wapi huko? West Pokot, working in Trans Nzoia County on Monday marched to the Teacher Service Commission offices in Kitale to demand transfer. The primary school teachers protested that decolonization had been abolished, yet TSC had denied them transfer to their counties.
Wanasema ndio mmetoa mambo ya delocalization, lakini sisi mmetukatalia tukae huku, hatutaki huku, tunataka kurudi nyumbani tuone wake zetu na watoto wetu. Ukurasa wa 9, tunataka kufundisha shule zilizo karibu kwetu. Ukurasa wa 9, soma mengi yale ambayo walimu wanataka TSC itimize. Ukurasa wa 10, Uhuru azidi kuomboleza Magoha na pia kutumia muda huo kuwasuta maadui zake wa kisiasa na wengine akitumia vijembe. Ukurasa wa 10, gazeti la Standard.